Kama hao walivyofuata, unaona wameshindwa. Ina maana wameshindwa vita, wamesurrender, yani wamerudisha.
Na asilimia kubwa watu wanasema ndio yeye.
Sasa leo tumemwona yuko nchi kavu, vumbi, anatembea mzima kwa maringo yake. Ni sawa hiyo?
Ndio maana watu kwenye msiba usiku watu wakasambaa, hata uliyemo ndani unapigwa viboko hata bila kumuona mtu.
Mtu afe alafu arudi.
Hapana.
Hatujawahi kusikia hiki kitu.
Ni Yesu peke yake ndo yani sisi katika vitabu tunaamini ni Yesu peke yake ambaye ndo alikufa na kufufuka.
Ni kuja kuendelea na kuangalia kwenye kaburi lake.
Naamini unaenda kufeli ushirikina kwa sababu Mungu ameanza kuonyesha miujiza yake.
Hiki kitu nilichoshika mkononi ni kitu kidogo sana, lakini ni kitu ambacho kinabadilisha ngozi yako mno. Ni kitu ambacho kikitumia ngozi yako inapokea na inapendeza. Hii ni serum. Serum ambayo ni vitamini C. Serum hii ukiangalia ni kama maji, lakini unapokwenda kuiweka kwenye uso wako inaonekana ni kama mafuta, lakini inatumika na mtu yoyote mwenye ngozi kavu, mwenye ngozi ya mafuta, yoyote anatumia. Angalia jinsi ambavyo serum ikiingia kwenye ngozi inapendeza. Lakini sasa kwa wewe sasa ambaye hutaki kung'aa zaidi, unatumia tu usiku basi. Kwa ambao unataka kuglow zaidi, unatumia usiku na asubuhi. Kwa hiyo ngozi yako inakwenda kudamsh like this, hivyo hivyo. Ni nzuri sana, na hii ukipaka sasa ngozi yako inakuwa smooth kabisa kama hivi. Na wale wenye shida kwenye vidole, kwenye viungio humu, tumia serum. Wakati ukimaliza unachukua unaipaka kwenye vidole vyako. Kwa hiyo hii ni serum ambayo ni mkombozi wa ngozi zote zenye shida, ngozi zote zilizogoma, ngozi zote ambazo zinakwenda kwenye wrinkles. Over 35 years, tumia serum ili kufanya ngozi yako isipate wrinkles. Ukipata makunyanzi my dear, kuyatoa ni kipengele. Tumia serum utaniambia.
Sasa
Na watu wanaowachapa
hatuwaoni.
Na unasema kwamba familia yake ilikuwa inaishi kijiji hiki.
Ilikuwa inaishi tena hapa hapa haya maeneo haya kwenye hizi pamba ndo familia ilikuwa inaishi hapo.
Nyumba iko wapi?
Nyumba haipo. Baada ya huyu kijana kufariki familia yote ikasambaratika. Baada tu ya msiba huu.
Ya mtazamaji, kwa mbele kule tunaona umati wa watu wamejikusanya, wamekaa vikundi vikundi. Okay, tutasogea nasi tukaone nini kinachoendelea. Mtazamaji, hapa tumeingia eneo la tukio. Kama unavyoona kuna umati mkubwa sana. Ukiangalia hakuna nyumba zilizoko karibu, lakini hapa kuna watu zaidi ya 400. Jiulize wametoka wapi? Tulijaribu kuongea na watu baadhi waliokuwa pale, lakini pia tulifika tukakuta watu wanaonyeshana picha kwenye simu, picha ambazo zilipigwa kutoka kwa mtu huyu ambaye inasemekana amerudi baada ya kufariki. Na tulijaribu kuwadadisi ambacho walikuwa wanakiona kwenye simu kilikuwa kina maana ya kufanana na marehemu. Tuwasikilize baadhi ya watu walichokuwa wakisema.
Kabisa ndio yeye.
Okay, mtazamaji, tukio limekuwa tukio.
Hakuna wachawi.
Lakini kumbe wachawi wapo, kwa nini wamemrudisha sasa?
Amewashinda nini?
Na huko amefiwa ziwani kwamba ameangukia kwenye maji.
Kwenye bahati mbaya tu.
Lakini sasa hivi amerudi.
Ongwene. Ongwene kabisa. Ongwene. Wewe hujaona. Lakini mlioona mmeona ni yeye. Ni yeye. Amefufuka. Tumpe jina gani? Kaka yake amesema aitwe Yesu. Kwa sababu Yesu ndo aliwahi kufufuka. Ila hiki kijiji mmetisha. Mmeamua kumrudisha. Mmeamua kumrudisha. Mungu ameamua. Tumefika eneo hili kwa sababu kuna watu walimpiga picha alipoanza kuonekana, na ndio picha hizo wanaonyeshana kwenye simu. Wanasema ni yeye, ni yeye. Sasa hatujui, tusubiri serikali yetu ituambie kutokana na vipimo vya vinasaba. Watakapofanya vipimo basi ndo tutaridhika kwamba kweli ni yeye ambaye anaitwa Ndebile aliyezikwa maeneo haya.
Amerudi au la. Sasa liko mikononi mwa serikali, tuendelee kuisubiri serikali. Ya mtazamaji, hapa sasa tumeanza kukutana na baadhi ya ndugu ambao wanasema kwamba ndugu yao anayejulikana kwa jina la Ndebile amerudi. Hapa niko na moja kati ya familia ambaye atatuambia majina yake, lakini yeye ndo alikuwa wa kwanza kumuona. Hebu dada, tuambie majina yako.
Kwa jina naitwa Felista Abel.
Felista, ni nini kilitokea na ulianza kumuona Ndebile? Uligundua nini?
Mimi cha kugundua, nilipigiwa tu simu kutoka Igoma kwamba mwanenu tumemuona huko Igoma, natakiwa kuja kumuona. Na kweli nimetoka muda wa saa 11 kutoka Masanza Kona, nimefika huko muda wa saa 2. Nilipofika nikamkuta, sikumtambua kwa kweli, nikamwona sio yeye. Kwa baadaye nikarudi tena, nikaanza kuangalia alama ambazo zilikuwa nazo, nikaanza kumcheki, ndo nikamtambua.
Baada ya kumtambua ulifanya nini?
Baada ya kumtambua, sisi tulirudi nyumbani. Kesho yake asubuhi tukarudi. Baada ya kurudi tukakaa hapo, tukawa tunamsubiria mama yake mzazi. Baada ya kumsubiria hapo akachelewa kidogo, ikabidi tuende kituo cha National.
Una uhakika ni yeye ulimuona, hamjamfananisha?
Hatujamfananisha, ni yeye.
Na wakati ulipomuona aliweza kuzungumza na wewe?
Yeye alikuwa anaongea maneno machache, tukimuongelesha unanifahamu, anasema ndio, ni nani, hatambui.
Poleni sana. Okay, sasa leo tunaona watu wengi wamejikusanya hapa.
Asante.
Nini kinaendelea?
Kinachoendelea sasa hivi ni kuja kuendelea na kuangalia kwenye kaburi lake.
Kwa hiyo leo ndio mnasubiri nini ili muweze kufukua?
Sasa hivi tunasubiri askari.
Poleni sana.
Asante.
Basi mtazamaji, huyu wewe ni nani yake?
Mamake mdogo.
Mtazamaji, tuliongea na mama mzazi pamoja na ndugu wa karibu kabisa na kijana Abel Shadrack ambaye maarufu Ndebile. Pole. Unaitwa nani?
Naitwa Sabina Abeli.
Aha, sauti imeenda wapi?
Naumwa
Pole sana. Huyu mtoto wako alifariki mwaka gani?
2017.
Na wakati mlizika mlikuwa mnakaa wapi?
Nilikuwa ninakaa huku Ilumia.
Na sasa unakaa wapi?
Nakaa Sola.
Kwa nini uliondoka huko?
Nilihama tu.
Kwa nini?
Nilihama tu.
Wewe ulikuwa kwenye msiba kipindi msiba umetokea, wakati nadhani mlikuwa mjazika, mmeshazika, kuna watu walichapwa fimbo. Hili ni kweli ni uongo?
Nilisikia ila sikushuhudia, sikuwepo. Nilikuwa pembeni.
Na uliona watu wakilalamika kuchapwa fimbo?
Ndio.
Walikuwa wanalalamika kwamba wanafanyaje?
Wanachapwa. Na siku moja tukiwa pale kwenye msiba tumemaliza kuzika, marehemu aliletwa, tuliona mtu, watu walimtambua kwamba ni marehemu Ndebile.
Kwa hiyo wakati mnazika mliaga kabisa kwamba ndio yeye?
Hata ziwani mimi nilikuwepo pamoja na mama yake mzazi.
Siku alipoibuka. Mliona nini?
Tuliona mtu yeye na nguo zake zilikuwa hivyo hivyo alizokuwa amevaa.
Na sasa mlipoambiwa kwamba amerudi, mmelipokeaje?
Tunafurahi na kusikitika pia, kwa sababu ni kama muujiza pia.
Lakini mtu alizikwa. Mnaonaje, mnaaminije kwamba amerudi, na wakati mlimwaga kwenye jeneza, mkamzika na mkahakikisha ni yeye kabisa? Leo mnaaminije kwamba ni yeye amerudi?
Tunaamini kwa sababu tunasikia uchawi upo, na haya matukio sio hayajatokea kwetu tu, tunasikia hata kwa wengine.
Mliwahi kushuhudia mtu amefariki akarudi?
Tuliwahi kushuhudia Ilumia kule.
Ilikuwaje?
Nyuma. Kuna binti mmoja alikuwa amekufa akiwa darasa sijui la 4, lakini alirudi akiwa ameshajifungua mtoto wa kike.
Alikufa akiwa na miaka mingapi?
Alikuwa anasoma darasa la 4 walivyokuwa wanaeleza, kwa sababu ila
sasa alikuwa darasa la 4 akafariki, akarudi ana mtoto tayari ni mtu mzima. Mligunduaje ni yeye?
Waligundua ndugu zake ila hawakufukua.
Na yuko wapi?
Sasa hivi sijui kwa sababu mimi siko katika ukoo wao, ila tulishuhudia kwa kumuona.
Na mkamtambua?
Alikuwa wanamtambua waliokuwa wanamjua kwa sababu ni kijiji jirani.
Watu walimpiga picha huyu Ndebile ambaye amefariki. Wewe umefanikiwa kuziona picha?
Nimeiona moja.
Umegundua ni yeye au ni kinimacho?
Nimegundua ni yeye.
Lakini hatukuishia hapo. Tulikwenda kujiridhisha kuona kaburi ambalo Ndebile alizikwa baada ya kufariki. Na kuna makaburi mengine au ni moja tu?
Hamna, lingine liko hapa.
La nani?
La mama mkubwa.
Mama mkubwa alizikwa hapa na yeye. Kwa hiyo hapa hili ni eneo la makaburi. Okay. Sasa mnalitambuaje? Hamweki mawe, hamweki alama yoyote? Sasa unajua kizazi mnavyozidi kwenda.
Liko hapo, ili hapo juu.
Liko wapi?
Ili hapo. Ili.
Sasa kajiwe kadogo kabisa hako jamani. Eh? Kwa nini msio mnaweka mawe mengi kama ambavyo watu wengine wanaweka mawe mengi? Kama limeshuka. Okay. Basi mtazamaji, inasemekana hapa ndipo alipozikwa marehemu Ndebile ambaye alikufa miaka 6 iliyopita na inasemekana sasa amerudi. Umati huu unaouona ni umati ambao wamesikia tukio hili la kustajabisha na wamekusanyika hapa kuja kuangalia nini ambacho kimetokea. Tunaendelea kuamini kwamba Ndebile alikufa. Lakini pia wao umati mzima ulioko hapa wanaamini Ndebile alikufa, si ndio? Lakini leo mnaamini amefanyaje? Amefufuka. Kwa hiyo tumpe jina la Yesu. Tumpe jina la Yesu. Eh? Kwa sababu Yesu ndo alikufa akafufuka. Sikilizani niwaambie kitu. Yawezekana Ndebile aliyezikwa mwili ule ulikuwa sio wake. Yawezekana hivyo. Kwa hiyo tuamini pia hivyo. Lakini tutajiridhisha zaidi wakishafukua, wakaona kule chini kuna nini, wakachukua ile sample wakaenda kupima, ikapimwa na ya Ndebile huyu aliyerudi. Sababu Ndebile huyu aliyerudi haongei. Kwa hiyo hatujui sasa kama ni yeye au sio yeye. Hatujui huyu aliyezikwa hapa ni Ndebile au sio Ndebile. Kwa hiyo yote yanawezekana. Tunaelewana jamani? Si mnakumbuka kuna mtoto alitokea tena huku Magu kwamba alirudi. Mliwahi kusikia hicho kitu? Lakini alipoenda kupima ikaonekana sio nani? Sio yeye. Kwa hiyo na hili inawezekana sio yeye. Yote yote twende nayo. Sasa mbona mnaguna? Kwa sababu mnaamini ni yeye. Sasa tusubiri serikali.
Mimi ndo nilimpokea akalala kwangu, nikampikia ugali wangu, asubuhi nikampikia wali, nikamvalisha nguo zangu, akalala kwenye neti yangu. Kwa hiyo naomba tusikilizane sasa, si ndio? Huyo ndiye mchungaji wenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kitu gani ninachotaka kuzungumza wana wa Mungu? Ninachotaka kuzungumza ni kitu kimoja tu. Ni wema wa Mungu anavyotupenda sisi wanadamu. Ni wema wa Mungu vile Mungu anavyowapenda Watanzania. Makusudi ya Mungu ni nini? Makusudi ya Mungu ni kuona watu wake wanaishi kwa amani. Hayo ndiyo makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu ni nini? Ni kuona watu wake wanaishi kwa furaha. Hayo ndiyo makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu ni nini? Hataki kuona watu wake wanauana. Hayo ndiyo makusudi ya nani? Ya Mungu. Na maandiko yanatuambia sisi ndiyo mfano wa Mungu. Si ndio ni mfano wa nani? Biblia inatuambia tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, si ndio? Kwa kama wewe ni mfano wa Mungu na Mungu ameshasema anatamani aone watu wake wanaishi kwa amani, anatamani aone watu wake wanaishi kwa upendo, anatamani aone watu wake wanaishi kwa furaha, anatamani aone watu wake wanaishi bila kuuana. Kama sisi pia ndo mfano wake na Mungu, hayo ndiyo maisha tunayotakiwa sisi kuishi na huku duniani, kwa sababu mpango wa Mungu ndio huo. Nawaambia leteni chai, kwa sababu anasema naomba chai ninywe, naomba chai ninywe. Ninaita jamani, ndugu zangu nileteni chai, huyu mtu anataka kunywa chai.
Wa kumpa chai alikosekana.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.